Wewe, chimbo lilikuwa zamani, chimbo lilikuwa zetu sisi, sio wanafunzi wa siku hizi eti chimbo mnakaa sehemu za hadharani zile watu wanawaona. Sisi tulikuwa tukikaa chimbo tukiingia saa 1 asubuhi kutoka jioni muda kuruhusiwa, hadi tukiingia hatutoki, yani tunajificha kweli. Sasa pale shuleni kwetu tulipokuwa tunasoma sisi, yani shule yetu ilikuwa imepakana na shamba la miwa na machungwa la mzee mmoja tu, mzee Maboko. Tulikuwa tunakaa nyuma lile shamba mule ndani lile. Na wanangu kama sita hivi, kina Sani Makubui, kina Rashidi Mlawa, kina Jimmy Hashim, Jamili Hashim wale, kina Shafi Martini Molandi, wao wanangu kibao, Sani Makubui bila kumwacha. Ndio tulikuwa tunakaa mule ndani ya hilo shamba. Sasa usiku mwanangu ilikuwa Jumatano. Sitoisahau siku mwanangu. Wa siku za mwizi mwanangu 40. Japokuwa wengine mpaka zinaenda mpaka 47. Ni usiku mwanangu, tumetoka zetu mtaani tukaingia zetu chimbo. Na vibegi vyetu, vibegi vina visu vya kumenya machungwa na miwa. Unajua tukaingia mwanangu, kula sana miwa, kula sana miwa. Sasa mimi nikaambia wanangu, mnaonaje mimi kuja nipande juu nikatikise machungwa niangue nikaende chini okoteni. Ila angalieni watu, maana mzee Maboko kashatoa pale tangazo pale shule. Kashakuja hadi kwa walimu, nikimkamata mwanafunzi yoyote mtakachomfanya shule zitafungwa nchi nzima. Oh, mzee ana roho mbaya mwanangu, ashakumkatakata naniliu. Kumkatakata mamba mwanangu kwenye mto. Kwa mzee ana roho mbaya, akamkatakata funyongo kala. Mzee Maboko mzee ana roho mbaya. Hadi walimu kashawaambia, jamani huyu mzee. Mwalimu anatuambiaga huyu mzee ana roho, jamani wanafunzi msiende kwenye shamba lake mtatafuta matatizo. Ila si wabisha tuelewi. Unajua. Basi mimi nikapanda juu mwanangu, tikisa tikisa basi mwanangu machungwa. Eh. Mwanangu kumbe mwanangu Hassan Makubui mwanangu kamuona mwenyewe anakuja mzee Maboko. Alishika panga. Anyemelea akamwambia Hassan Makubui kaa kimya hivi. Oya. Anyemelea mzee katemeleka katemelea. Mimi nipo juu natikisa kwa vibe mwanangu. Oya koteni mwanangu kusanya hapo. Oya leo leo sherehe chukua kiroba. Niendeleni ache watu siache. Oya tuchaji sahau mwanangu shamba la watu mwanangu. Hassan Makubui kamuona mwanangu manali kwa upande wa huko. Asa ule mzee Maboko kachukua panga mwanangu, bonge la zuna mwanangu. Oh, anataka kumchepa mwanangu na niliu Rashidi Mlawa mwanangu. Sasa ni Makubui kapiga kelele. Mwenye Rashidi akadaki mwanangu, panga likapita. Likapita na nywele maana Rashidi Mlawa alikuwa anasidi kama Msomali minywele hiyo kapiga panga. Huwa akaanza kukimbia mwanangu. Ndio ndipo nilipojua mchungwa mwanangu, mimi sielewi. Unajua? Mimi sielewi mwanangu. Oh, akakimbiza kawakosa mwanangu, karudi mwanangu kanikuta mimi nipo juu mwanangu kama kinda cha ndege nimetulia. Ah. Wewe leo umeamunya. Njoo chini. Sasa mwanangu mimi nikafikiria mwanangu sijui nikae kujua nikakujua kinifuata sasa unajua zitaongezeka. Nikafikiria shuka paka chini mwanangu. Mzee alinoa panga mwanangu. Kwa bunge la panga mwanangu hapa na kule mwanangu. Panga lina makali alinoa mwanangu kwenye mjio pale chini. Leo wewe umeamunya, leo utakuwa mfano. Alafu ogopa siku zote kuwa mtu wa mfano. Leo umeamunya. Noa mwanangu, noa. Na siku ile mzee mwanangu alikuwa anakatakata watu mwanangu. Kalinoa kalinoa mimi nikashuka paka chini. Eh? Unaitwa nani kwanza wewe? Mimi nikafikiria kaona mzee usibia nijui vizuri yani nimwektie mwanangu. Mimi nikajifanya bubu. Unajua? Uso wa mbuzi. Cheki na wote bubu. Unaitwa nani? Napiga. Eh? Wewe bubu. Kalinoa kalinoa mimi nikashuka paka chini. Eh? Unaitwa nani kwanza wewe? Mimi nikafikiria kaona mzee usibia nijui vizuri yani nimwektie mwanangu. Mimi nikajifanya bubu. Unajua? Uso wa mbuzi. Cheki na wote bubu. Unaitwa nani? Piga. Eh? Wewe bubu. Si. Wale vijana kumbe ni wapumbavu. Yaani wameleta bubu upande juu kweli. Hawana huruma wale. Njoo kijana wangu. Ah, kajifanya bubu mwanangu. Oh, mkavu afu mkata vichozi fulani hivi kama vya huruma. Ah. Basi basi basi, fanya chochote. Kumbe wewe ni bubu mtoto wa watu maskini eh? Vijana wale ni wakatili sana wale. Kumbe wewe ni bubu. Ah. Kaa chini. Kaa chini. Sasa malizia imiwa na haya machungwa. Hmm? Alafu ondoke wewe, nimekusamehe bure. Ila wale wenzako wale wabaya sana. Wamekufanya wani wanakupandisha juu kisa wewe ni bubu. Ah, na sawa. Basi bwana. Sasa kati nakula ni machungwa, ule mzee kachukua chungwa moja sijui kati ya vitu gani mwanangu kama viungaunga hivi. Anaenda kula na hili. Hii dawa itakusaidia uwe naongea. Mzee mbona kama mabonya. Maana ule mzee nani nasikia ana tabia mbaya. Anasapoti watu wa rangi nyingi, watu wa hisani. Na mzee huyu sije nikauponza bambi. Hili chungwa rafiki yangu, kula hilo. Nakutaka tugombane lako sina kanibadilikia. Kula hilo chungwa. Wewe si bubu. Eh. Mzee akajifanya kama ananawa kwenye mto pale mago kulikuwa na mto kama nanawa mikono yao nijui mwanangu. Mimi nikachimba mwanangu. Kimbia mwanangu, kimbia kimbia kaingia shule mwanangu. Darasani kaingia nyuma.
Wakina Salima Kubu hapo ndani. Oh, msulukaje mwanangu kama tulieni kausheni. Ule mzee kaja paka shule mwanangu. Kaenda ofisini. Ni habari sasa hizi. Salama. Kuna vijana nimewakimbiza leo kule shamba langu. Walikuwa kama sita hivi, ila mmoja wao ni bubu. Sasa huyo bubu mimi ndo nimemkalili kisura. Na nimkinyekea hapa mimi naweza nikamgundua. Huyo akagonga kengele mwanangu. Mimi nipo darasani hapo chuma kikagongwa mwanangu. Kama kina Salima Kubwa nyinyi msiogope, twendeni, aje akalika nikalili mimi. Twendeni, tukaenda paka pale kwenye mstari. Mwalimu Shabani mwanangu, kila tukio yupo. Kaja. Wanafunzi hamjambo? Hapana jambo. Wanafunzi washasikia kengele za wakaja hapa kuna jambo hapa kuna nini? Ah, nafikiri mmeshangaa kuitwa na wito wa kengele muda huu kwa sababu sio kawaida yake. Mnamjua mzee? Watu ndio. Huyu ni mzee Maboko ambaye ana shamba lake pale. Amekuja hapa, kuna vijana wamefanya utovu wa nidhamu, wamefanya uharibifu. Na kila siku tunawafunza muheshimu mali za raia. Sasa mzee kamkalili mmoja. Akasema kuwa ni bubu. Na hii shule yetu ina watu ambao wana ulemavu maalum ambao wa viziwi tunao hapa ambao mabubu, ko ataangalia ni nani ambaye amefanya tukio. Inasikitisha kwa kweli yani. Karibu mzee Maboko. Ah, mimi sitaki maneno mengi, nimemkalili. Nitapita mstari kwa mstari nikimkamata. Walimu, naomba mtanisamehe. Basi bwana mzee kashuka paka pale chini bwana. Kaanza mstari mstari, mimi nipo mstari wa mwisho kule na wanangu tumepoa. Kapita kapita kaniona kacheka. Walimu. Kanifuata. Ulizani utanikimbia? Nikaambia mzee mwa sikuelewi. Mzee kashtuka mwanangu. Unaongea? Nikaambia mzee mwa ni sikuelewi naongea vipi kwani mimi sijawahi kuongea. Hivyo walimu mnamuelewa mzee? Mwalimu, kijana ndio huyu ambaye ni bubu. Wazee wakanago, huyo kijana ambao anaongea huyo. Ndio huyu mzee, njoo huku mbele kijana. Kaenda paka pale mbele mwanangu. Wao nikambadilikia, wala mzee walimu basi simuelewi huyu. Kwanza mimi na miwa wapi na wapi? Mimi silimiwa mimi. Na matatizo mwenyewe watu wanajua. Silimiwa, ndakendaje kwenye shamba lake. Kwanza mimi naongea, ambia mimi bubu. Mimi bubu. Mzee katoa macho, kijana ndo huyu. Hata kama anaongea kijana ndo huyu, nimemkamata kwa macho yangu.